Kimbia huku mbele mara moja, kimbia huku mbele mara moja, usikae hapo kwenye kiti. Kuna saa ya kubebana, kuna saa ya kuchukuliana mizigo, kuna saa ya kubebeshana mizigo. Watu wanabebana hapa, na wewe tafuta rafiki yako bebane naye, tafuta rafiki yako bebane naye. Maombi yako hayatoshi, lazima upate sapoti. Maombi yako hayatoshi, lazima Bwana kuinulia mtu. Kuna mtu ameinuliwa hapa kwa ajili yako, kuna mtu ameinuliwa, kuna mtu ameinuliwa hapa kwa ajili yako, kwa ajili yako, Kwa mkono wako weka hapo kifuani. Tuliza kinanda kidogo. Weka hapo kifuani. Wakati weka kifuani, laza kichwa chako juu mbele za Bwana. Mwambie Bwana, sitapita kwenye majeraha tena. Wewe omba, sio kama unifuate mimi. Mwambie Bwana juu ya majeraha yako. Laza hicho kichwa chako, mwambie Bwana chochote unachotaka. Safisha moyo wako kabisa, usafishe, usafishe, usafishe kabisa, usafishe kabisa. Mwambie Bwana, huu ni moyo wangu, sio wa jirani yangu. Hivyo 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 hivyo, nataka nikusikie. Ndio, ndio, sitafanya chochote hapa leo. Ndio, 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 ndio kabisa. Hayo ndio machozi ya mwisho, hutalia mengine tena. Hapo ndo unaaga hivyo, hapo ndipo unaaga hivyo, hapo ndipo unaagana na machozi hivyo. Sasa ndio unayafuta kikweli kweli, yaondoe kikweli kweli, yaondoe kikweli kweli, kikweli kweli, kikweli kweli. Mwambie Bwana ndani ya moyo wako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, niongezee hapa, mwambie Bwana, mwambie Bwana kabisa, hapa ndio mwisho, sitalia tena, hapa ndio mwisho. Safisha, safisha moyo, usafishe. Mimi nikikwambia kitu usipofanya ni shauri yako, lakini mimi nikishakwambia nimekwambia, nikikueleza nimekueleza. Usitegemee kumpata rafiki atakaye kuondolea jaribu, bali jaribu linaondolewa na mtu binafsi. Nenda kamuulize Yakobo. Yakobo anasema heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akikubaliwa ataipokea taji ya utukufu. Maana yake kwenye jaribu lazima ukatae, mwambie Bwana, nitastahimili, nitastahimili, nitastahimili. Wakati unamwambia Bwana nitastahimili, kila mtu aweke hivi sasa. Weka mkono kwa madhabahuni, weka mkono kwenye madhabahu, fanya namna hii, fanya namna hii hivi. Kila mtu aseme nitastahimili. Ongea tena. Kila vita vitakavyoinuka nitastahimili. Bwana naitika. Nizimie mic hapo. Sema nitastahimili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayonipiga natamani kusimama ila inanizidi, sasa nitastahimili. Ukiwa umenyosha mkono namna hiyo, nishushie hizo maiki nyingine zote, futa chini huko. Asante Bwana Yesu. Kila mtu anisikie kitu nasema. Ukiwa umenyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Toa madhabahuni sasa, weka kwa Bwana mkono wako, weka kwa Mungu mkono wako. Mungu, ninaomba nguvu ya kustahimili. Yes, yes. Kabisa. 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 Mwambie Bwana, naomba kustahimili. Naomba kustahimili. Naomba kustahimili. Naomba kustahimili. Ni ombi zuri sana ukiliweza. Ni ombi zuri sana. Hilo ni ombi zuri sana kama utaweza kuliomba. Ni ombi zuri mno hilo la kustahimili vita, la kustahimili majaribu, la kustahimili maajabu, la kustahimili makuu, la kustahimili baraka. Hata baraka zikija ukikosa stamina, maana hizo baraka zikikuzidi lazima zikuangushe chini. Mwambie Bwana, naomba nistahimili, naomba nistahimili kabisa, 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 kabisa. Sijasikia ukiongea, sikusikia kule nyuma. Au hamtaki kunyanyuliwa, hamtaki kuinuliwa, hamtaki kubarikiwa na Bwana. Mwambie Bwana, nipe uwezo wa kustahimili, maana mwaka 2025 ni mwaka wa mkono mzima, ni mwaka wa mkono mzima. Maana yake ukihesabu vidole viko vitano, na mwaka 2025 ni mkono mzima utabeba. Maana yake kila kidole kitabeba, kila sehemu uliobeba kwenye mwili wako itabeba. Mwambie Bwana, nipe roho ya kustahimili, maana itakuwa ni baraka nyingi mno. Watu wengi watamiliki, watu wengi watakaa kwenye malengo, watu wengi watakaa kwenye kudumu katika hilo eneo, watu wengi watarudishiwa nafasi zao, watu wengi watarudi kwenye majira, watu wengi watarudishiwa nyakati zao, watu wengi watarudishwa kwenye kusudi ambalo Bwana ameweka kwenye maisha yao. Watu wengi watarejeshwa, waliopelekwa mbali watarudi machoni pako. Utashangaa, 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 utashangaa. Mimi nakwambia utashangaa. Ni kitu gani kimetokea? Utaona 2025 Natamani siku yako. Nasikia sauti nasema watoto watoke kule nje, tokeni kwenye uwanja wa nyuma. Kuna namna mnaingia, toka nje, toka nje, kimbia, kimbia. Kuna namna fulani Mungu.